Ilikuwa ni Machi 8 mwaka 2017 katika dimba la Camp Nou ambapo maajabu yalitokea katika mji huo wa Catalunya nchini Hispania. Ilikuwa ni siku ambayo FC Barcelona ilitengeneza historia mpya katika maisha ya soka ya klabu hiyo baada ya kuitoa nje kabisa klabu ya PSG kwa kuichapa bao 6-1 pale pale katika dimba la Camp Nou. Sasa wengi walikuwa wameshangazwa na hili tukio la Barcelona kumtoa PSG kwa sababu katika mchezo wa kwanza PSG alipokuwa katika uwanja wake wa Parc des Princes alipata ushindi wa goli 4-0 mbele ya FC Barcelona. Hivyo basi mashabiki wengi wa soka walitafsiri kama Barcelona ameshatupwa nje kutokana na kufungwa goli nyingi akiwa ugenini. Sasa swali ni je, alipitaje? Ndio hapo tunafahamu kwamba soka lina maajabu yake. Sergio Roberto ndio aliipatia goli la sita na lilikuwa ni goli la kuivusha klabu ya Barcelona katika hatua ambayo inafuata ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Karibu nikufahamishe bwana, mbali na hii historia ambayo ilitengenezwa na klabu ya Barcelona Machi 8 mwaka 2017, kuna tukio gani jingine ambalo lilikuwa limetokea? Sasa katika kusherehekea Barcelona kuvuka katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, bwana Messi wakati anakwenda kushangilia na mashabiki wa klabu ya Barcelona, kuna mpiga picha mmoja alijitokeza na kwenda kumpiga picha Lionel Messi, na inavyoonekana yeye pia alikuwa yupo kwenye upande wa mashabiki akiwa ametafuta engo nzuri na kumpiga picha Messi, ikionekana Messi anashangilia yeye pamoja na mashabiki wa klabu ya Barcelona. Sasa huyu mwamba anafahamika kwa jina la Santiago Garces, mpiga picha ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana baada ya kupiga hii picha, lakini pia yeye anasema kwamba ameitafsiri kama ile picha ni picha ya maisha yake tangu aanze kufanya kazi ya kupiga picha. Baada ya kuposti ile picha, Lionel Messi siku zinazofuata aliiona bwana ikipostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook, na kuvutiwa nayo sana, na Messi alishangazwa pia na ule ubunifu wa mpiga picha yule, kwa sababu ni picha ambayo inamuonyesha Messi akiwa anasherehekea na mashabiki zake. Ukiiangalia unaweza ukaichukulia ni picha ya kawaida sana, na pia ukajiuliza maswali mengi. Kwa nini Messi aliipenda sana hii picha ya huyu mwamba Santiago Garces? Lakini pia ukija kuchunguza kwa namna nyingine, unaweza ukaona pia kuna ubunifu ambao umetumika. Sio kila mpiga picha ana ubunifu basi mkubwa kwenye kazi yake. Hivyo basi yule mwamba wakati Messi anakwenda kushangilia lile goli, alikimbia moja kwa moja na kwenda kuvuka upande wa mashabiki na alisimama katikati ya mashabiki na kumpiga picha Lionel Messi. Sio kila mpiga picha angefikiria kwa haraka kwamba nitoke hapa niende nikampiga picha moja kwa moja Lionel Messi la Pulga kwenye upande wa mashabiki. Hiyo ni idea pia ambayo alifikiria. Baada ya Messi kuvutiwa na ile picha, alimtafuta Santiago Garces na kuzungumza naye pia mawili matatu, na alipata wasaa wa kusifia sana. Lakini pia Messi amesema ile mechi ya PSG na ushindi ule ambao ulitengeneza historia na wengi hawakutarajia kama Barcelona angeweza kuitoa PSG kwa sababu ya kupata zile goli nyingi pia katika dimba la Camp Nou. Bwana Messi ameitafsiri pia kama maisha yake ya soka, lakini pia kama historia kubwa sana, kama tukio la kukumbukwa tangu ambapo ameanza football. Kwa hiyo ukizungumzia matukio ya Messi, basi ile mechi ya PSG na Barcelona iliyofanyika pale katika mji wa Catalunya nchini Hispania, dimba la Camp Nou, Messi hataweza kuisahau milele. Kwa hiyo basi baada ya kuona pia ile picha na kuvutiwa nayo, alimtafuta Santiago Garces na kwenda kumpongeza bwana. Na unajua bwana, wanasoka wakubwa Ulaya, huenda alimponza pale viwili vitatu hivi, alimpiga euro zake pale kwa kumpongeza pia kwa kile ambacho amekifanya. Na hiyo ilitengenezewa frame na ilikuwa ni picha fulani hivi kubwa sana, lakini huyu Santiago Garces alikwenda pia na watoto wake na kupiga picha na Lionel Messi, lakini pia Messi alifanikiwa kusaini hiyo picha, lakini pia mshikaji aliitafsiri kama picha ya maisha yake. Lakini pia kwenye hili tukio, mwanamichezo, inabidi nikufunze kwamba sio kila unachokifanya watu hawakioni, kinaonekana muda wako tu unakuwa ni bado. Kwa hiyo inabidi uongeze juhudi na ujipambanie mwenyewe bana, kwa sababu usipojipambania wewe hakuna mshikaji ambaye atatokea na kukupambania wewe. Hivyo basi juhudi zinaanzia kwako, mafanikio yanaanzia kwako, sio kwa mtu mwingine. Labda mtu mwingine awe tu ni njia ya wewe kufanikiwa, lakini juhudi zako ndio zitakufikisha. Mshikaji hakutarajia hata siku moja kama siku moja Messi atakuja kupenda kile ambacho amekifanya Kwenye picha kubwa na kwenye mechi kubwa ya kihistoria ya soka kwa Barcelona kama ile. Mimi naitwa Idmula, drop ya comment hapo uniambie umejifunza nini pia wewe kama mwanamichezo kwenye picha hii. Alafu usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. See ya.